Kwa jina naitwa Francis Kavishe. Changamoto ambayo mimi naiona ni kwamba ni system error. Kwa mfano kama mimi nilikuwa na tatizo, nimekuja hapa kwamba kuna bili yangu ilikuwa imekosewa tangu mwezi wa 7. Nikaja nikarekebisha, akaniambia itakuwa sawa. Lakini sasa lile tatizo bado linaonekana, sawa? Kwa hiyo ile bili ndio nimekuja tena na leo kuirekebisha. Hiyo ndio changamoto ambayo mimi naiona kwamba unaweza ukaja ukarekebishia kitu then bado kinakuwa kiko pale pale. Kwa hiyo inakuwa ni usumbufu. Labda changamoto nyingine ni huko mitaani tu tunaona kwamba mabomba yanavyokuwa yanapasuka. Sasa hivi tunashukuru maji yanatoka kwa wingi, lakini ile maintenance imekuwa poor. Umeona maji yanakuwa yanamwagika tu ovyo ovyo mtaani kule. Alafu sometimes bomba linaweza likapasuka la kutokana labda na changamoto ambazo ni za nje ya uwezo wetu sisi. Alafu sasa wakija wenyewe badala ya kutengeneza, mimi nashangaa wanaukunja ule mpira afu wanaondoka. Kwa hiyo inabidi sasa sisi tuanze kuangalia tunafanyaje sisi wenyewe. Umeona? Kwa hiyo sasa ile maintenance, kwa mfano kama mimi sielewi maintenance anatakiwa afanye nani? Ni DAWSCO au ni sisi wenyewe, kwamba bomba likiharibika nje ya mpira ule ambao unaingia ndani kwetu, nani anatakiwa afanye maintenance? Ni DAWSCO au sisi wenyewe? Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nategemea kwamba wangekuwa labda kama wenzao TANESCO, kwamba umeme nguzo ikiharibika ni wao wanahusika. Kitu kama hicho, ni wao wana uhakika na wanachokifanya katika mtu atakapokuja kufanyiwa marekebisho, basi yale marekebisho wahakikishe kwamba A to Z linaisha hilo tatizo, ili mtu asipate changamoto tena siku nyingine ya kurudi, kwa sababu kuna kupoteza muda na nini. Na pia hizi maintenance inabidi wahakikishe, kwa sababu mtaani kweli sasa hivi ukipika, yani kila sehemu maji ni yanamwagika. Unaweza ukakuta yani kwamba kiasi, sijajua kwamba yale maji yanayomwagika hizo gharama wanatoa wapi kuzireplace au nani anazilipa, manake usikute hao madeni wanakuja kutuwekea sisi. Kwa hiyo mimi ndo ninavyoona kwamba.
Miundombinu, uharibifu wa miundombinu kwanza ni changamoto kwa kweli, na hii inatokana na mfumo mzima wa mwingiliano wa miundombinu, watu wa barabara na watu wa DAWSCO. Kwa unakuta kunapokuwa na urekebishaji katika kitengo fulani, labda watu wa barabara, kunakuwa na kukatwakatwa kwa mipira hii ya DAWSCO. Kwa hiyo ni changamoto iliyopo na inasababisha kukosekana kwa huduma katika maeneo husika. Mimi nafikiri cha kufanyika ni jinsi nzima ya utandazaji wa hii mipira, kwamba kina, yani wanapokuwa wanachimba kidogo kumekuwa na wanaweka mipira juu juu zaidi, tofauti na mfumo wa barabara ulivyo. Kwa hiyo nadhani wajaribu kuangalia kuongeza kina kwenda chini ili mipira iweze kujichimbia chini zaidi katika maeneo husika.
Mimi naitwa Jamal Chuma, ni afisa biashara wa DAWSCO mkoa huu wa Tabata, na kama mnavyoona hapa ni kitengo cha huduma kwa wateja ambapo kuna wateja aina mbalimbali wanatufikia hapa, wengi wao wakiwa na matatizo na malalamiko mbalimbali. Kuna ambao wamekuja kufuata bili zao, sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho wanatakiwa walipe bili zao na kuelekea mwisho wa mwezi. Kwa wengi washapokea message za bill, kwa wamekuja kwa ajili ya kulipa bili zao. Kuna wengine pia wana malalamiko aina mbalimbali, labda bili yake imekuja haielewi, anakuja kwa ajili ya kufanya ufafanuzi wa aina mbalimbali, ndio ambao wamefika hapa. Kwa hiyo tunapokea malalamiko kwa aina mbalimbali. Mtu anakuja kama hivi physically, anaelezea shida yake, atapewa, atajaziwa complaint form, ataijaza, swala lake litashughulikiwa kwa muda unaotakiwa. Lakini kuna wengine pia ambao wanapiga simu. Na kitengo chetu cha call center ambacho wanapokea simu, wanatuletea hapa, tunapewa kwamba complaint ni hii hapa, tunawasilisha kwa ajili ya kutatuliwa. Lakini pia kuna njia ya kwanza hiyo ya kupokea barua. Barua zinakuja pia hapa, tunazipokea, then zinakuwa assigned kwa mhusika, kama ni kwa engineer, kama ni kwa afisa biashara, kwa ajili ya utatuzi. Kwa hiyo ndio hao wateja ambao wanafika hapa kwa njia hizo tulizozungumzia. Yes, ndio hivyo. Na kama sasa tulikuwa tunaelekea katika kuingia katika ISO, tunachokifanya kwamba mteja akileta tatizo lake, tunatarajia ndani ya masaa 24 tuwe tumesha resolve bila haraka. Hakuna yale mengine ambayo ni ya muda mrefu, kwa mfano labda kuna bomba kubwa limepasuka ambalo tunahitaji kufuatilia zaidi, huwa tunafuatilia ndani ya siku 3 kuweza kujua tatizo, lakini kwa matatizo ya kawaida ni ndani ya masaa 24 swala linakuwa limeshakamilika.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB, pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.